Jamaa na marafiki wa mwenda zake walifika nyumbani kwa familia ya John Matheka kumfariji wakati huu wa msiba. Hapa Matheka anaeleza yaliyotukia na kusababisha kumpoteza mwanao.
Kulikuwa tu ni maandamano ya wamama wa Kimasai, na ikawa wakati walikuwa wanaandamana walifunga barabara. Ile harakati ya kufunga barabara ikawa wali nini, serikali polisi walikuja ndio wawatulize ama wawafukuze wafungue barabara. Ndio hiyo mambo ilikuwa imetendeka hiyo Kisanga. Sasa ile harakati ya kufukuzwa, wenye walitenda hii kitendo ya kuua sio wa polisi wa kawaida, walikuwa wapita njia hii kama GCU.
Mama mzazi wa mwenda zake alizungumza kwa kifupi, huku huzuni ikimkaba kuzungumza zaidi. Rafiki wa mwenda zake aliomba serikali isikie kilio cha wananchi na haki itendeke kwa waathiriwa.
Nikakuja mtoto kingine kadogo kakuja kaniambia Mbithi ameanguka na baba yake analia.
Kuwa naomba serikali wakati maandamano inakuanga haki ya kila mwanadamu akilalamikia jambo fulani, ndio serikali iweze kuangazia na wawezi kuja na fujo kuumiza watu.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliahidi waathiriwa kupata haki kwa kufidiwa.
Tuna timu ile inaitwa Internal Affairs Unit. Tuingilie kati, tuchukue hiyo data immediately, we will take action kwa wale ambao walihusika.
Familia za waliofiwa eneo hilo zingali zinasubiri upasuaji wa waliofariki ili kupata ripoti kabla ya kuandaa shughuli za mazishi. Benson Choyo, Undugu TV.